Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka, Kantate Domino, na ni siku ya kuhitimisha darasa la ETE hatua ya kwanza leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2021 katika usharika huu wa Moshi Mjini. Karibuni katika ibada hii nzuri kabisa, tufurahie pamoja kuweza kusikiliza jinsi Baba Askofu Mkuu wa KKKT na Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mheshimiwa Dr. Fredrick Onael Shoo kabidhi wahitimu wa darasa la ETE vyeti. Karibuni sana ndugu watazamaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ee Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi. Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote utukufu wako. Tukae. Wimbo wa 208.
Ee Bwana, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, kwa kuomba kwa unyenyekevu, tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu.
Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na Zaburi yetu ya leo ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye haki.
Aya ya siku ya Bwana ya nne inayofuata Pasaka, KKKT Domino, nayo yasema hivi: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe peke yako waweza kuzitawala nia za waaminio kwa umoja. Wajalie watu wako kupenda uliyoyaamuru na kutaka uliyoyaahidi, ili katika dunia hii isiyo na raha mioyo yetu istarehe huko kwenye furaha ya kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika tukae tusikie wimbo kwa ya kuu wa ushirika. Tusimame sasa tusikie neno la Mungu kama lilivyoandikwa na mwinjilisti Luka mlango ule wa pili mstari wa 12 hadi wa 14. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Hili ndilo neno la Mungu. Na sasa tukiri kwa pamoja imani yetu ya Kikristo. Namwamini
Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, naamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na Pontio Pilato, akasulubishwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo, dhambi, na uzima wa milele. Amen.
Tukae tupokee matangazo ya
Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka, tarehe 2 mwezi wa 5 2021. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe na utukufu wako. Ni Zaburi ya 57 mstari ule wa 11.
Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwenu. Tangazo la kwanza. Leo ni siku ya kuwapa vyeti wanafunzi waliohitimu mafunzo ya ETE hatua ya tatu katika dayosisi yetu. Tendo hili linafanywa na mkuu wa KKKT na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Dr. Fredrick O. Shoo katika ibada ya saa 4 kanisa kuu.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa siku hii ambayo ni siku ya kipekee sana katika usharika wetu, siku ambayo darasa la ETE litahitimishwa, na tendo hili linafanywa na mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo. Nitumie nafasi hii kumkaribisha sana katika ibada hii Askofu.
Asante wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Baba Askofu amefuatana na Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Mchungaji Deogratias Msanya. Karibu sana msaidizi wa askofu.
Yesu asifiwe.
Na pia ameongozana na Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu mstaafu Mchungaji Elingaya Saria na mama. Karibuni sana. Tumeona wakuu wa pili wa majimbo, wapo wachungaji mbalimbali walioongozana na vikundi vyao. Naomba wachungaji wote wasimame. Wapo pia waratibu wa elimu ya Kikristo katika majimbo yetu, kama wamefika pia naomba kuonekana. Wapo walimu waliofundisha ETE katika sharika zao, walimu wote naomba wasimame. Asanteni walimu. Tutambue pia uwepo wa mratibu elimu ya Kikristo nafikiri watoto na Montessori, Mama Shose Ngowi. Asante, amekaa kule. Tunashukuru. Tutambue uwepo wa wanaete wote. Labda tutambulishe kimajimbo sasa. Jimbo la Kilimanjaro Kati, wanaete wote naomba msimame. Asanteni. Mkae hapo, tunashukuru. Jimbo la Hai, asanteni. Jimbo la Kilimanjaro Mashariki, asanteni. Jimbo la Karatu, oh, asanteni. Basi kama wapo wageni wengine ambao wanasali na sisi katika ibada hii kutoka majimbo mbalimbali, naomba wasimame kwa umoja wao. Wageni wengine wote, asante, karibuni sana, tunatambua uwepo wenu. Basi kwa utambulisho mfupi, kila mmoja aridhike kwamba ametambulishwa na amekaribishwa katika ibada hii ambayo ni ibada maalum ya kuwahitimisha wanafunzi wa ETE. Asante sana. Pia kutoka ofisi ya Diocese watu wa habari, muona ndugu Obi na ndugu Leo, karibuni sana. Tunaye pia ndugu yetu Mapona ambaye tumeomba achukue jukumu hili kwa ajili ya kumbukumbu. Yuko pale, namuona huyu hapa. Niseme tu kwamba ibada ya leo itakuwa hewani saa 11 jioni kupitia redio Sauti ya Injili, kwa mnakaribishwa kuifuatilia. Lakini pia itakuwa hewani kupitia channel yetu ya YouTube ya Usharika ambayo ni KKKT Moshi Cathedral TV. Kwa hiyo ukifungua hiyo adresi utaiona ibada hii, na tunawaalika kila mmoja kuangalia, lakini pia kuwashirikisha wenzako. Wakristo sio watu wa choo. Pokea ujumbe wa neno la Mungu. Tukiimba 256.
Mmemjia yeye aliye mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Na kwa kuwa mmeingia, Bwana awabariki, na mtakapotoka Bwana awabariki. Amen. Sikilizeni neno la mahubiri la siku hii kama tunavyosoma kutoka Zaburi ya 150 kifungu cha kwanza mpaka cha 6. Asoma katika jina la Bwana. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Naomba tukae. Mungu Mwenyezi na Baba yetu wa mbinguni, sisi watoto wako tunakushukuru kwamba umetujalia kuiona siku hii na Roho wako Mtakatifu ametuleta nyumbani kwako, na huu ndio wakati ambapo wewe unatakasa mioyo yetu kupitia neno lako. Kwa kushukuru kwa wema huu, kwa kushukuru kwa kundi ambalo umeliandaa na uko tayari kulituma sasa kwa ile kazi njema. Bwana, utukuzwe juu ya mbingu, utukuzwe katika dunia na nchi yote, na ulimwengu wote ujae utukufu wako. Amen. Wapendwa katika Bwana, ninamshukuru Mungu napata tena nafasi ya kuabudu katika usharika huu ambao ni usharika wa kanisa kuu. Na kama mnavyokumbuka, niliondoka hapa nilipostaafisha kwa heshima, na mimi ninakumbuka kwa shukrani nyingi Baba Askofu, msaidizi wa askofu, viongozi wa majimbo, washarika wa usharika huu, mlivyotuandalia na mlivyotuweka vizuri, na hata baadaye kwa upendo wenu mkafika nyumbani kwetu kule Mahoma siku ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimeazimia rohoni mwangu mimi na mke wangu kwamba siku tutapata nafasi tutatoa shukrani, na naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru. Bado mioyo yetu imejaa furaha na amani na shukrani nyingi kwa mema mengi mliyotutendea wakati ule na nyakati zilizoendelea. Bwana awabariki sana. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Baba Askofu kwa kupenda kunialika katika siku hii yako ambayo wewe unawatuma watumishi katika shamba baada ya kuandaa. Baba Askofu na msaidizi, ni shukrani nyingi kwenu. Asanteni sana kwa kupenda kushirikisha baraka hii kubwa ya dayosisi yetu. Nimejawa na furaha sana kuona kundi hili kubwa lipatalo watu zaidi ya 270 au kufikia 270 ambao wanatumwa na ambao wameandaliwa. Nakumbuka Baba Askofu uliponituma kwanza kwa huduma hii au program inayoitwa ETE, na ETE maana yake ni elimu ya theolojia kwa enezi, na kwa Kiingereza ni Theological Education by Extension. Uliponituma Baba Askofu na nikaweka mbele yako mambo yaliyohitajiwa. Kwanza kabisa tulihitaji watu 30 ambao wangeandaliwa, na wale walipata crash program kule chuo cha mchungaji na wa uinjilisti kule Mwika, Watu wapatao 30. Sasa nimeshangaa kwamba katika wale pametokea walimu wengine wameongezeka, na walimu wale wameandaa kundi hili kubwa. Kweli mmefanya kazi kubwa. Baba Askofu nakupongeza, msaidizi wa askofu nakupongeza, katibu wa elimu ya Kikristo nakupongeza, na Mama Shose nawapongeza, na ninyi mnaohitimu kwa ngazi ya kati na wapongezeni sana, hongereni sana. Najua kazi hii hamkuifanya peke yenu. Kundi kubwa la wachungaji mlioko hapa na viongozi wa majimbo linadhihirisha kwamba kumekuwepo na msaada mkubwa uliowasindikiza katika kazi hii, na ni tumaini letu kwamba kundi hili litaendelea kutiwa nguvu na kuendelea kusoma na mpaka kuhitimu kabisa kabisa. Maana kuna masomo yapatayo 40 au vitabu 40 na zaidi ambavyo mtahitaji kuviangalia. Ukishaangalia vitabu vitatu vinne inakuwa rahisi kupitia hivyo vingine, lakini ni elimu tosha kwa jambo hili la kuandaa watumishi watakaotumwa katika sharika, kwa sababu mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache. Jamani, nimefurahi kweli. Hata kama ningemalizia hapa ningesema amen, inatosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ni siku ya Kantate Domino na ni siku ambayo tunaifurahia. Pengine mchana mtarudi hapa kutoa sifa kwa Mungu, au pengine itaandaliwa siku nyingine, sijui, sijauliza sana utaratibu ulivyo. Lakini nakumbuka nyakati zote nilipokuwa mchungaji na hata baada ya kuwa katika uongozi, nimeshiriki katika Kantate Domino nikitoa sifa na shukurani kwa Mungu, nikiwa na mke wangu sisi wawili, au nikiwa na watoto na wale wa nyumbani kwetu. Ni kwa sababu kuna mambo mengi ya kumtukuza Bwana na kumshukuru, na hatuwezi kukaa kimya kwa fadhili na wema wa Bwana. Zaburi tuliyoisoma ya 150, Zaburi ya mwisho katika Biblia, inahitimisha hata ile Zaburi ya kwanza ambayo inasema ziko njia mbili ambazo mwanadamu akiwa hapa duniani anapaswa kuzichagua. Ile Zaburi ya kwanza, heri mtu aendaye katika njia ya Bwana. Na hii sasa imeleta tukuzo kwa Mungu na sifa zote ambazo Mungu anastahili kupewa na wanadamu. Na Zaburi hii inatupa sisi Wakristo wote na watu wote ulimwenguni wito wa kutoa sifa kwa Mungu aliye hai. Na anasema wanaopaswa kutoa sifa ni makundi mawili, au sifa zinatoka kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni wote wenye pumzi, ni wote wenye pumzi. Nimeuliza asubuhi ni wangapi wana pumzi, nikaona wana mashaka, hawajui kama wana pumzi. Sijui kama na ninyi mna mashaka. Ni wangapi wana pumzi hapa? Asante sana. Ndio, ni kweli tuna pumzi, maana pumzi ikiisha utaitwa jina jingine. Hii pumzi ndiyo ruhusa ya Mungu. Unapoomba niendelee tena, sema endelea, endelea. Januari, Aprili, Septemba, mwaka unaisha, niendelee tena, endelea. Hiyo pumzi ndiyo uhai wako. Na Mungu anasema asisamehewe hata mtu mmoja. Watu wote wenye pumzi wamsifu Bwana, wamsifu Bwana. Na kundi la pili ambalo linapaswa tupokee sifa zake ni kundi la viumbe. Na amesema katika Zaburi ile Tuliosoma, anatukuzwa katika anga. Ayubu anauliza katika kitabu chake, hivi ninyi mnajua mtu aliyeitundika dunia hapo mahali ilipo? Mnajua ni nguzo ngapi? Mnajua zina uzito gani? Ni baada ya miaka mingi iligundulika kwamba dunia ni mviringo. Mpaka mwaka wa 1200 watu walifikiri dunia ni kama meza. Lakini wale wanaokwenda mwezini wanapozunguka na kutazama sayari nyingine na kuona dunia, wanashangaa kwamba inaelea juu kwa mamlaka, kwa nguvu ipi? Kwa nguvu gani imeshikiliwa, haianguki? Na taratibu zake ni smart, kila siku zinatokea vizuri, na hata unaweza kusema kesho kama saa 5 hivi tutaonana. Lakini huyu anaendesha na kushika hii dunia na sayari nyingine kubwa hata dunia. Nasikia kuna waliokwenda kutafuta tena mahali pengine pa kukaa, sijui wamesharudi huko angani au bado wapo, wanatafuta dunia, ulimwengu mwingine, sayari nyingine, waone kama inafaa kuishi, wanataka kuhamia huko. Mimi nitakaa huko huko, mimi sihami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivi vinashangaza nyota na uwezo wake zilivyo na utaratibu, hata wanaojifunza wanaweza kujifunza. Hii inayo hawa viumbe, anga, jua, mwezi, upepo, radi, sauti ya mto na sauti ya mawimbi, hivi vyote vinapaswa kumsifu Bwana. Mwanzoni mwa mvua kulikuwa na ngurumo mbili tatu zilipita zenye nguvu sana, na nikaona wajukuu wanagonga kitu, wasema babu fungua, ngurumo imekuwa kubwa, babu fungua. Nikasema ni nini? Usikii ngurumo? Nikamwambia kwani huku kwetu ngurumo haipo? Hata huku chumbani kwetu ngurumo ipo. Lakini wanataka usalama kwa babu, wanafikiri huko kwao ndipo ngurumo imepamba moto. Ni ngurumo tu, na mliona majengo yaliyojengwa na nguzo yanatikisika. Na juzi juzi tuliambiwa kuna kimbunga, sijui jina lake kinaitwa nini, mnajua? Haya, hicho. Na tukaambiwa kinakuja kwa spidi ya kilomita 60 kwa saa. Na tukaambiwa Tanzania, poleni, tapata shida. Tulikaa katika maombi, tukamwomba Bwana, tukamwambia unajua kila upepo unavyovuma, unajua mahali unapoanzia, tunakuomba utuhurumie. Nasikia kimefika hapo, kikacheza cheza hapo, kikageuka, kikarudi. Sijui kama kitakuja tena, lakini hatua ya kwanza tumeshashinda kwa uwezo wa Bwana. Na Mungu anasema kwa hayo tu mkiyatazama muone ukuu wangu, muone nguvu zangu, muone mamlaka yangu. Mimi ni wa kusifiwa, Mungu ni wa kutukuzwa, Mungu ni wa kuheshimiwa, Mungu ni wa kushukuriwa. Wapendwa katika Bwana, wana wa Israeli walikuwa na ujuzi katika kumsifu Bwana, na zaburi ziliandikwa kama nyimbo za ibada, na nyimbo za ibada na matukio ya ibada, labda kumsimika mfalme, labda kusimika viongozi wa malezi kama hawa leo, labda kufanya shughuli ya mavuno na mambo mengine. Kila tendo lilikuwa na sifa yake, na walikuwa na maneno matatu waliotumia. Neno la kwanza liliitwa baraka. Baraka ndio kubariki. Sasa walisema lazima tutenge muda tumbariki Mungu, tuseme Mungu alivyo mkuu, alivyo wa heshima. Lakini neno la pili lilikuwa halal, na ni hili ambalo tunasema haleluya. Haleluya. Nakumbuka wale wa Wa Korea wale Wakristo wako wachache sana, lakini Wakristo wenye nguvu sana na imani nzito kabisa. Kulikuwa na yule mcheza mpira maarufu, walikuwa wanamuita Haleluya, wakampa jina Haleluya. Na sasa anapokwenda uwanjani wengi walioko sio Wakristo, lakini Haleluya alikuwa Mkristo na alikuwa mchezaji bora. Wakataka watu wote waseme haleluya. Kwa hiyo wasema haleluya na mpira, haleluya, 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 haleluya. Mpira anashika tena haleluya, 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 mpira, haleluya. Sasa kumbe watu wote kwenye uwanja wanamsifu nani? Haleluya. Haleluya. Ndio jina la pili ambalo neno la pili walotumia haleluya. Na sisi tunaposema Bwana Yesu asifiwe au Bwana asifiwe, maana yake tunasema haleluya, ndio maana yake. Lakini neno kuwa ni hadaa. Hadaa ni kushukuru, na walitumia njia hizi zote katika kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu katika kubariki, kumsifu Mungu katika kumpa sifa, haleluya, kumsifu Mungu kwa kumshukuru. Ukipata nafasi soma wimbo wa Musa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na wimbo wa Debora katika kitabu cha Waamuzi sura ya 5. Walipovuka bahari ya Shamu, Musa akawaamuru wana wa Israeli wamwimbie Mungu wimbo. Wimbo ule katika Biblia, ukipata nafasi unaweza kutazama. Tumeona wapendwa, katika masomo yote matatu tuliyopewa, somo katika Injili na zile somo lingine katika Zaburi yalihusika na kumsifu Bwana. Katika somo la Injili tumeambiwa kazi ya malaika huko mbinguni ni kumsifu Mungu usiku na mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Sijui wanakwaya mnakumbuka wimbo wa zamani, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu aliyeko na aliyeko na atakaye kuja. Utukufu na apewe na heshima pia na shukrani na uwezo hata takatifu Mungu Mwana. Hivi pale mwishoni, takatifu, takatifu. Naona jamani, yaani huko mbinguni ni hivyo, malaika wanaimba mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, ulikuwepo, upo, utakuwepo milele, na wanaokuja wanaokujua watakusifu. Duniani unatukuzwa na wanyama, ndege wa angani na mawe makubwa na almasi. Tanzania wanasifu na Tanzanite na kule, yaani Mungu anasifiwa. Haleluya. Sasa sifa, wapendwa, ni sehemu muhimu katika maisha ya kanisa. Katika Zaburi hii amesema wamsifu wapi? Amesema msifuni katika hekalu lake, sifuni katika kusanyiko, msifuni. Nimeshukuru kipindi kilichopita cha rais wa awamu ya 5, mahali pengi alisema msifuni Bwana. Hata ungeimba kidogo pengine singekuwa matatizo. Na iko kama inaendelea, tushikilie vizuri na kanisa likae imara kipindi hicho kisiponyoke. Ni changamoto kwetu kama Sisi tunaojua maana ya kusifu hatutatumia vipawa vyetu sasa. Kwa hiyo ni sehemu ya maana katika ibada. Mkifika katika usharika kama huu na mkisikia kwaya imekwenda Mahombe na ile nyingine imeenda TBC, kuna kwaya sio jamani. Na mchungaji mmoja akauliza mara mbili, ameshaambiwa kwaya wako wapi? Ameshaambiwa tena asubuhi wameenda sehemu fulani, lakini akaendelea baada ya muda kuuliza kwaya wameenda wapi leo? Manake imemkera kwaya wapo. Kwaya waimbaji wanaoimba katika roho, wanaoshika neno wakaimba vizuri, wana mguso mkubwa sana katika ibada, katika ibada. Na ni mmoja alitoa kitendawili chake akasema, kitendawili, kitendawili jamani. Akasema mimi napendwa sana katika kila sherehe, huwa naalikwa sherehe nyingi tu, hata za matajiri, hata za maskini. Wanapomweka rais au mfalme, mimi ni nani? Wanakimweka askofu au bariki wachungaji au nani, mimi naalikwa. Wakiwa na sherehe zao mbalimbali kubwa na ndogo, wananialika. Wakiwa na msiba, wananialika. Akasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Nyimbo, nyimbo. Mmepata, kumbe ninyi ni wasomi kabisa. Ni nyimbo, nyimbo. Na nikasema ukienda mahali popote, ukitaka kujua kuna tukio, inua masikio, utasikia sauti fulani ya waimbaji. Na mioyo inajua kutambua huo wimbo huo, kuna msiba. Huo wimbo sio wa kawaida, huo ni wa msiba. Huo wimbo huo na nderemo ni kitu kama harusi au kama sherehe. Hebu nisogee niangalie. Kila mahali nyimbo zinaimbwa na zinatoa ujumbe unavyotakiwa. Kwa hivyo leo, kwa niaba ya Baba Askofu, kwa kuwa yuko hapa, ni siku ya kuwashukuru waimbaji wote. Baba Askofu anawashukuru. Na kwa kuwa hii ni cathedral, basi kwaya zote mahali zilipo, Baba Askofu amewashukuru katika jina la Yesu. Mnatambua huduma yenu. Baba Askofu anawashukuru walimu wote wa kwaya. Kuna walimu wamejaribiwa sasa, wanataka pesa, akiimbisha wimbo mmoja nipe 50,000, wimbo nimemalizia, mtamalizia ile laki sijui nini. Kuna walimu, lakini kuna walimu ambao wako tayari, na katika hao hao waeke watatokea walimu, sababu wamejifunza, watajaa maneno ya Bwana na lazima watapike. Huwezi kukaa naye atakuua, lazima watapike, wataimba, wataimba. Kwa hiyo walimu wanashukuriwa. Lakini mnasemaje juu ya wapiga muziki? Piga tarumbeta hawa. Ukipita hapa jioni utasikia wanaandaa, si ndio? Vyombo mbalimbali na vyombo vingine. Baba Askofu anawashukuru. Mnaleta sifa na mvumo katika ibada na katika sikukuu za watu wa Mungu. Mnazitia maana, mnaziwekea alama ya kufaa. Endeleeni na Mungu awasaidie. Amen. Pamoja na washauri na wafadhili wote wa kwaya zote. Kumsifu Mungu ni kazi. Kumsifu Mungu ni kazi. Mnajua ibada kwa Kiingereza inaitwaje? Inaitwa service. Semeni service. Service ni kazi. Service ni nini? Kazi, shime. Unajifunga mkanda ni service. Na ibada ni service. Ibada sehemu kubwa ni kusifu. Ni kusifu.
Na kama mtafanya mambo mengine mkaondoa kusifu, hiyo ibada haiko sawa. Mnajua Mungu anakaa katika sifa. Mnaelewa? Mungu anakaa katika sifa. Nitawaambia kitu fulani baadaye kama muda utatosha. Ibada ni service. Na ndio maana anasema kusifu, kuimba si kazi rahisi. Mtatumia vinanda. Hongereni kwa kupata kinanda cha hali ya juu kabisa kinachofanana na cathedral. Hongereni, jipigieni makofi jamani. Yaani kuna watu watakuja ibada tu wasikie hicho kinanda. Mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa natembea kilomita 9 kwenda usharika ulikuwa na kinanda. Na kwa kuwa hatukuruhusiwa kuingia kwenye ibada ya watu wazima, nilikaa hapo mlangoni tu, hapo nyuma kinanda kinakulilia, na nikawa nasikiliza pale. Mimi ibada sikuwa na kazi nayo, nilikuwa nangoja kinanda kiimbe, na nadondosha mate kabisa kinapoimba kinanda. Hayakuwa mambo madogo, yameingia ndani ya moyo wangu mpaka nimekuwa mzee, si ndio jamani? Kwa hiyo kuimba ni kazi, ni kazi. Tarumbeta zikipigwa vizuri, ukiongeza kidogo tu, yaani utakuta watu wameshakaa huku ndani saa 12:30. Sifa zinazotolewa ni kazi, baada ni kazi. Na kuimba ni kutoa sadaka. Hata kama huna kitu, hata kama huna chochote, nyimbo zako na sala zako ndio sadaka yako kwa nani? Sadaka tosha. Tosha kabisa. Sasa kuna washarika wengine wanafika kwenye ibada wanapiga mguu hivi, na wengine atashikashika simu kule nyuma, shikashika simu yake, tuimbe wimbo wa namba fulani. Sasa hebu niangalie ile message kama imeshaingia. Hakuna watu namna hiyo, watu wa ajabu kabisa. Ni wakati wa kumsifu Bwana, service. Wewe unafanya mchezo, unapoteza siku, unapoteza muda. Baada ni service. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha na tunapewa wito tumpe Mungu sifa, na tumpe Mungu sifa kwa akili, tutumie akili zetu. Sawa, unaweza kuimba katika roho, lakini uimbe kwa akili. Na neno limetuambia ni wapi au ni kwa njia gani sifa zitolewe au wapi hasa. Amesema ni kanisani, mahali popote ambapo Mungu ana jina lake linakumbushwa. Lakini katika Injili ya Yohana sura ya 4 anasema Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu imewapasa kuabudu katika roho na nini. Kwa hiyo unaweza kumsifu Mungu wakati wote, maana wewe ni hekalu la nani? La Mungu. Sasa hatuhitaji tena sana kuwaza juu ya hekalu. Sawa, hapa tunatoa sifa, lakini ndani yako kujae sifa. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo ukiwa unaendesha gari yako, ukiweza kuimba wimbo wa asubuhi, oh, nakushukuru Mungu kwa kinywa na moyo, na break kidogo naendelea, unaendelea, unamsifu Mungu, mnamsifu mkipalilia. Ukiona jinsi mvua imenyesha kwa utaratibu, Daniel anasema moyo wangu furahiwa, tazama neema ya Bwana katika mwaka huu, hata mashamba yote yanavyostawi vizuri ya kupendeza. Ukisoma kwenye kishuguu huko porini, maana kishuguu kirefu kuliko mahindi, ukamwimbia Mungu huo wimbo, kwani ni kitu kidogo? Na nikasema asubuhi, nikawaambia watu, mimi nakumbuka zamani Nilikuwa nakata mgomba naenda kwenye ibada ya asubuhi, na jioni nakata jani la majimbi tunaenda sala ya jioni. Na kulikuwa na sifa huko Machani, huko Meru, huko Mwika, huko Limoshi, huko TBC, kila mahali Mungu anasifiwa kuanzia saa 12 mpaka saa 1, si ndio? Na nyumbani kwa watu kukawa kunaimbwa sifa. Hivi pepo anaweza kufurahia kukaa mazingira hayo? Akipita huko akasikia na kuomba Bwana kaa nami ni usiku tena. Nimechoka kabisa, macho yangu ni mazito, macho yako baba yangu yanilinde usiku. Huko wanaimba hivyo kule, atakaa huko akifanya nini? Atahamia nchi za mbali akatafute watu wasiojua sifa za Mungu. Lakini sasa tumekuwa wavivu. Kanisa letu lilikuwa kanisa la uimbaji. Nikasema Martin Luther aliimba, aliimba akidai toba, aliimba akiomba, aliimba akizika, aliimba katika furaha, aliimba akijiimarisha. Hata Mungu wetu ndiye boma, silaha tena ngao. Ni wimbo wa kujiimarisha katika mateso na mapigano ya shetani na ukweli. Sema shetani akikujia na majeshi yake, neno moja tu la Mungu litamweza, si ndio? Aliimba. Nikasema asubuhi, nikaonyesha wimbo wa 284, wimbo wa kutubu, wimbo wa kutubu. Martin Luther aliimba 284. Hebu tuangalie fungu la kwanza na la tano. Unajua alikuwa anafundisha akasema watu wasiangalie makosa kama ni kitu kidogo. Dhambi ni hali, na watu wasidharau neema ya Mungu inayotuondoa katika dhambi ni kubwa kuliko dhambi zetu na hali tunayosikia. Mungu ana rehema kuu, tuifikirie hiyo. Sasa ule wimbo lazima kulilia Mungu katika shida kubwa, usikilize maombi na sala kwa rehema, kwani ukiyahesabu makosa yetu na dhambi, hakunaye ni nani? Asubuhi nikaita wanaume ambao wanajiamini kwamba wao wanajua kutunza familia vizuri na hawana doa lolote, hawana dosari. Nilikuwa na noti ya shilingi 10,000 nikataka kumpa mmoja, hakuna hata mmoja alisubutu kutoka. Anasema tuna kasoro. Hata mimi sikuthubutu kwenda. Sasa siwezi kujivuna kwamba mimi ndiye mwanamume bora kuliko wote. Hata wazazi walio wazuri kupita wengine, uje hapa useme mimi nimelea vizuri na nini, huwezi. Tuna mchango katika uharibifu katika dunia, tuna mchango katika shule zinavyoharibika. Wazazi wana mchango au hakuna mchango? Tuna mchango mkubwa, na hao wanaotumwa leo wana kazi kubwa ya kwenda kurekebisha, kupeleka tena nuru, watoto waone mwanga. Neno la Mungu litaweza. Kwa hiyo Martin Luther anasema kama Mungu akihesabu makosa akaandika moja moja, nani hapa ndani ataweza kusimama? Ni nani? Kwani ukiyahesabu makosa yote na dhambi, hakunaye ni nani. Lakini fungu la 4 anasema, fungu la 5 anasema unaweza kuwa na dhambi nyingi sana, tena dhambi mbaya sana, na ukafikiri wewe ni mdhambi kupita watu wengine wote, na ukafikiri kwamba rehema ya Mungu haiwezi kuja kwako tena, wewe ni wa kuhukumiwa tu. Anasema hapana, usiwaze hivyo. Mungu ni mwenye nguvu kuu na mwenye rehema kuu, anaweza kuzifuta hizo dhambi. Ni mchungaji mwema, atakuokoa utoke katika makosa.
Dhambi zetu nyingi sana hazishindi neema. Mungu ni mwenye nguvu ya kuzifuta zote. Mchungaji mwema ni yeye atakayetuokoa tutoke makosa. Unaona bwana? Yaani tunaimba tukiomba, tunaimba tukitubu, tunaimba tukiuguza. Ndiye mponya wetu. Ukiwa na mgonjwa, mmeshughulika, mmeambiwa mpelekeni kwa Mandondo, sijui nini, nimeleta dawa mama, hii dawa ni nzuri sana, nimeleta sijui milima gani, jaribishe tangua na manyoya ya nini, weka choma moto, weka huko. Lakini ukagundua akasema Yesu ndiye mponya wetu, Yesu, najua katika huu ugonjwa simba ameshakuja hapa na nguruma, anataka kutumeza, atuondoe, atuondoshe macho kwako, atuonyeshe shetani ili tumsujudie, tuombe msaada wake, lakini wewe utakukimbilia. Haleluya! Sio mchezo, sio mchezo. Kuimba kuna kazi kubwa, kuimba kuna kazi kubwa. Tunaimba kwa sababu ya jinsi Mungu alivyo. Tunamsifu Mungu kwa mambo aliyotenda, mambo makuu. Tunamsifu kwa ajili ya utakatifu wake, kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya ukarimu wake na uaminifu wake. Tunamsifu Mungu. Tunamsifu kwa kutukomboa. Tunamsifu kwa kutukomboa. Nimesema asubuhi, mtu akijua thamani ya kukombolewa kwake, kazi Yesu aliyofanya, jinsi alivyofanya tofauti kwa kumjua na kumpenda, unamsifu, utamsifu mpaka milele. Unamsifu. Sasa wapendwa, ninyi ambao mtaitwa leo na kuingizwa na baba yetu katika huduma, neno la Mungu linasema hivi katika Timotheo ya pili sura ya 2 na mstari ule wa 2, anasema, na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha wengine. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika au askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Ninyi amesema wale, anamwambia Timotheo, mambo yale uliyosikia kwangu, tafuta watu waaminifu wakabidhi mambo haya, wakabidhi mambo haya. Na Mtume Petro anasifu pale mwishoni katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Kwa sababu ya muda naomba ushike tu. Na anasema Mungu atasifiwa wakati watu watakapopelekewa ujumbe, na ujumbe ugeuze mioyo yao, na hao wamwelekee Mungu waweze kumwamini Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, nilikwenda Dar es Salaam kwenda kununua gari ya jimbo. Nikaenda nikafanya harambee na nikapewa ruhusa ya kuingia katika kanisa la Cathedral ya kule Azania Front. Walitangaza kwenye redio, wakasema mkuu wa jimbo siku zile za mapema, mkuu wa jimbo la kati na nini fulani atakuja hapa, atakuona na Wakristo kutoka jimbo la kati. Maelezo haya. Nikafika
Nikakuta tukatoka, wakaja vijana wengi tu, wasichana na wavulana. Pastor, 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 he, pastor, bado hujabadilika, pastor, pastor. Wengine nikawatambua, wengine sikuwatambua, lakini niliwafundisha wote dini, Majengo, Kolila na Kibosho, wala si wa makanisa yetu wote, ni makanisa mengine tu. Nikamwambia ninyi wote mnaabudu hapa Cathedral? Sema wala sisi tulisikia unakuja. Sisi tukasema tukuone tena, ni miaka mingi hatujaonana. Mlisikia wapi? Si kwenye radio. Mimi sikuwa nimesikia haya matangazo, wale wa huko wanatangaza, mimi sikuwa nimesikia. Wala sikujua hata watangazaji. Sasa wakaniambia, Pastor, tumekuja unahubiri? Nikasema hapana, leo sihubiri. Unafanya nini? Nikamwambia nimekuja, nakuja kuokota fedha za kununua gari ya jimbo. Jimbo. Wengine wanajua jimbo ni nini, wengine hawajui jimbo. Lakini wakasema, Pastor, basi ni wapi? Nikawaambia mahali tunakutana. Hao wameshafika. Wale vijana walichanga siku ile shilingi milioni 3. Wale vijana. Sasa ninapo tayari wakaondoka, sema Pastor, sisi tunaondoka, maana wale watu walichelewa chelewa, wengine ninyi wakuja jioni. Sasa wakasema Pastor, tunaondoka. Nikawauliza, lakini ninyi mnaondoka, mmekuja kwa mbona mmechangamka sana? Pastor, pastor, tunakukumbuka. Kama si wewe na msingi uliotujengea katika yale masomo uliyotufundisha, Pastor, kama tusingekutana na wewe tungekuwa na kitu kasoro kabisa. Kwa hiyo tumetambua Pastor, wako wengi, hata ukitaka pesa nyingine tunaweza kukupa, wako wengi. Nikamwambia hizo zinatosha. Nikaja na pesa zangu. Nataka kuwaambia ninyi wahubiri, hamwezi kujua jinsi ambavyo Bwana atawatumia. Hamwezi kujua. Mimi nawaambieni, nina suti kadhaa sijanunua, ni watoto wa UKWATA wameninunulia suti karibu 4. Na mke wangu ananiuliza, mbona hizi watu? Unajua kwamba si watu kwa sababu naziangalia nasema UKWATA. UKWATA. Zimekaa kweli, hata mimi mwenyewe naogopa kuzivaa. Lakini jamani, ni kama cheti fulani. Wale vijana hawana chochote. Wanachanga 1000 moja, alafu wanafunga kitambaa. Zawadi ya mwalimu wetu. Unakuta huko kitambaa cha suti. Mtakayoletea kanisa hamwezi kuiona. Na ninyi mtakaochangia kumnunulia kitabu au vitabu viwili, wanahitaji vitabu 40 hawa mtakaochangia, hamwezi kujua jinsi Mungu atakavyofungasha zawadi yake, ni ya ukubwa kiasi gani na ni ya thamani gani, kwa sababu mnafanya kazi njema, kazi njema mno. Sasa hivi baba askofu anaweza kuwa na faida kiasi fulani. Bado tunahitaji walimu zaidi ya 2000, zaidi ya 2000, kwa sababu tuna mashule mengi ya English medium. Sasa ukinipeleka mimi huko, najua yes na no. Sasa mimi yes na no nitafundishaje? Sinataka kidogo zaidi jamani. Lakini nasikia hapa kuna watu wana degree 2 3. Wana degree 2 3. Wanajiandaa. Mtaitwa na sharika zenu. Tunaomba muende kule chuo kikuu cha ushirika mkafundishe program 1 2 3 4 5. Tunaomba muende kule VETA mfundishe 1 2 3 4 5. Tunaomba muende kule shule ya msingi Ebeneza fundishe dini hivi hivi hivi. Baba Askofu, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa. Kama mtashika vizuri ETE, mkashika vizuri CEF, Child Evangelism Fellowship, na mkashika vizuri David C. Cook na programu zake, mtabadilisha kanisa hili. Hakuna mtu ataitwa tena kumjua Mungu Watamjua tangu walio watoto mpaka watu wazima, mpaka watu walio wazima. Kwa hiyo tunaomba, hili ni kundi dogo tu, ninyi nyote mnaweza kuingia ETE. Kama unajua kusoma na kuandika na akili yako haijaharibika, unaweza kufundisha. Maana ya kozi ni kwamba unapata elimu yako ukiwa na shughuli zako. Mama wa nyumbani na shughuli zake anamaliza, anatenga saa 1 au 2 kwa wiki, anakwenda kwenye chuo. Huko kazini umetoka, unatoka saa 11 unaenda kwenye chuo saa 1 au 2. Baada ya muda unahitimu kama hawa wanavyohitimu. Na akiwa mzee wa usharika anajua cha kufanya, akiwa mwalimu wa Sunday school anajua cha kufanya, akisikia uchwara wa huko barabarani anajua haya ni majani makavu, hamna kitu chochote, ni pumba tu, hamna kitu chochote. Lakini nisihukumu, maana mhukumu atakuwepo, atasema mimi nipande mbegu njema, si ndio? Hatuwezi kushindana na hawa wanaoleta magugu mengi huku, maanake ni wengi mno. Sisi tushindane kupanda mbegu njema, mbegu njema, na kwa njia hii mtapanda mbegu njema. Nimefurahi. Kwa hiyo mnasema kwa furaha kuu. Basi mkifanya hayo, Mungu atatukuzwa. Atatukuzwa kama vile kwa kusifu. Mungu atatukuzwa kwa matendo yetu na roho zitakazoachana na dhambi kumjia Bwana. Bwana wa kanisa atubariki katika siku hii. Kama mtarudi tena kwa KKKT, mbarikiwe mkimpa Mungu sifa, na Mungu hukaa katika sifa. Hata kabla hamjafanya kitu, mkisifu sawa sawa, pepo anasema naondoka, naondoka, naondoka. Sema ondoka, toka, nenda. Wanachukia kabisa mkisifu. Bwana Mungu hukaa katika sifa, na katika sifa za wanawe basi hutubariki. Mbarikiwe hivyo na tufanye hivyo katika nyumba zenu. Kila nyumba ijae sifa, baba na mama waimbe, mama na baba na watoto waimbe, familia waimbe, ukoo uimbe, sharika uimbe, na sote tumsifu Bwana. Na kila mwenye pumzi amsifu Baba Mungu. Tunakushukuru umetupa nafasi ya kutafakari juu ya sifa. Utuhurumie kwamba hatujaweza kuleta sifa mbele zako ifaavyo kwa sababu ya unyonge na mawazo yetu mengi na masumbufu. Bwana, ututengeneze na kuanzia sasa utupe ari mpya ya kukusifu wewe. Tukiwa vitandani tumeugua, tukiwa katika sherehe tunakula na kunywa, tukiwa katika shughuli zetu za kawaida, Mungu tukuletee sifa utukufu. Naomba hivyo katika jina la Yesu, amen.
Wakati huu sasa tutaingia katika hatua ya kuwahitimisha vijana hawa ETE, lakini kabla ya hapo kuna baraka ya kwaya mbalimbali. Tunayo kwaya ya ETE Moshi mjini, na pia tuna kwaya ya ETE kutoka kule Kilimanjaro Mashariki, kanda ya Marangu. Kwa sasa ni wakabidhi wa Moshi mjini watupe wimbo, na Baadaye nimwalike Mchungaji Mena atupe neno fupi la kutuweka katika taratibu itakayotakiwa. Karibuni kwaya ETE Moshi Mjini.
Hizi mafunzo.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini. Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wa elimu ya theolojia kwa enezi, yaani ETE, leo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2021. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick O. Shoo, mkuu wa kanisa na mkuu wa dayosisi, Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Mchungaji Deogratias Mshana, Mheshimiwa Katibu wa Elimu ya Kikristo Mchungaji Rickson Moshi, waheshimiwa wachungaji, wainjilisti mliotufundisha, wapendwa washarika, mabibi na mabwana, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akae ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yohana 15 mstari wa 5. Awali ya yote tunamshukuru Mungu sana kwa ulinzi na baraka zake hata kufikia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kwetu sisi wanafunzi wa elimu ya theolojia kwa enezi, yaani ETE, ni alama na historia ya pekee kabisa katika maisha yetu ya ufuasi. Hakika ni neema ya ajabu Tumemwona Mungu katika mafunzo yetu. Mheshimiwa Baba Askofu, sisi tunaohitimu leo tulianza mafunzo yetu kati ya mwaka 2019 na 2021. Kwa pamoja tumekamilisha matakwa ya mafunzo yetu na leo tuko tayari kupokea vyeti. Kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 uliotuathiri na tukashindwa kukutana kwa muda, hivyo ilipelekea mafunzo haya kuchukua muda mrefu zaidi ya miezi 9 kama ilivyoainishwa awali. Tunaokamilisha mafunzo ni wanafunzi 252, tutakaokabidhiwa vyeti ni 249, kwani miongoni mwetu wapo walioitwa mbinguni ambao ni Dr. Goodluck Kesi, Mwinjilisti Esomik Leo na Mwinjilisti Uforo Soi. Washarika, tunaomba msimame kwa dakika moja kwa ishara ya kukumbuka utumishi wao. Mungu awape pumziko la amani. Amen. Mheshimiwa Baba Askofu, tulipoanza mafunzo haya tulikuwa Wakristo wa kawaida sana, lakini imekuwepo nguvu ndani yetu inayotenda kazi na imeleta mabadiliko na mwamko wa kutumika zaidi kutenda kazi ya Bwana. Sawa na Matendo 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mheshimiwa Baba Askofu, tuliojifunza ni mengi katika mafunzo yetu, tuweze kutaja kwa uchache. Moja, tumejifunza kwa kina na kwa jinsi gani inatupasa kama Wakristo kujitoa na kumwamini Yesu na kumtumikia kwa uaminifu, maana yeye tu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Pili, sisi tunaomwamini Yesu tutawasaidiaje wengine wasiomfahamu Yesu waje kwake na wale waliopotea waweze kurudi kwake, yaani namna bora ya kufanya uinjilisti. Tatu, tumejifunza na kufahamu kwa undani misingi ya imani yetu ya kiinjili. Mafanikio ambayo tumeyapata mpaka muda huu tunapohitimu na tutakapoendelea na huduma yetu, tumeweza kutoa huduma ya kufundisha vipindi vya dini katika shule za msingi, sekondari na shule za Jumapili. Pili, tumeongezeka kwa viwango vingine katika usomaji wa Biblia na kujifunza namna ifaayo katika kuomba, yaani kuzungumza na Mungu. Tatu, tumekuwa wazalendo thabiti wa kanisa la Kilutheri. Hivyo hata katika mazoezi ya darasani, yaani uinjilisti, tumefanikiwa kuwasaidia baadhi ya Wakristo kurudi kundini, watoto wadogo na hata watu wazima kubatizwa. Nne, tumejifunza namna bora ya kuandaa mahubiri kulingana na muktadha wa somo husika. Changamoto kubwa ni muda wa kukutana. Kutokana na wanafunzi wengi kuwa na majukumu mbalimbali ya kijamii na kifamilia, muda wa siku moja kwa juma tuliona ni mdogo, lakini ingewezekana kukutana mara mbili kwa juma, ingeleta tija zaidi na wigo mpana zaidi wa majadiliano. Wito. Mheshimiwa Baba Askofu, mpango huu ni mzuri na wa baraka sana katika sharika zetu na kanisa kwa ujumla. Tukizingatia changamoto ya kuyumbishwa kiimani hasa katika kanisa letu, ni vyema tukafundisha masomo haya ili yatuimarishe zaidi. Tunaomba kundi la vijana wahamasishwe zaidi kujifunza masomo haya, kwani wao ndio nguvu Kazi ya kanisa. Shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu, kutoka katika sakafu za mioyo yetu tunakushukuru kwa dhati kabisa kwa kutoa nafasi ya sisi kupata mafunzo haya. Aidha, tunakushukuru kwa kutenga muda wako leo kufika na kutuhitimishia mafunzo yetu. Tunasema asante sana Baba. Tunamshukuru sana katibu wetu wa elimu ya Kikristo Mchungaji Rickson Moshi. Aidha, tunawashukuru sana walimu wetu wapendwa sana kwa juhudi zenu zisizomithilika. Mmekuwa msaada kwetu kweli kweli. Mmejitoa kwetu kwa moyo wote. Mmetufundisha, mmetuelekeza, mmetubeba kila mmoja kwa kiwango chake cha uelewa. Hamkukata tamaa. Mlitutia moyo pale tulipoona ugumu na mkatusaidia kuendelea mbele. Hakika mlikuwa msaada mkubwa kwetu. Mungu tunayemtegemea awabariki sana. Kupitia ninyi walimu wetu, sisi leo ni watumishi bora na si bora watumishi katika kuitenda kazi ya Bwana. Asanteni sana walimu wetu. Mwisho, si kwa umuhimu, tunazishukuru sana familia zetu, kwani wao wamekuwa sehemu ya darasa la ETE. Pale tulipoambiwa kuandaa mahubiri, wao walikuwa washarika na washauri wetu, na hakika walitujengea ujasiri wa kusimama mbele za watu. Aidha, baadhi yao walitusaidia kufanya uinjilisti wa mtu mmoja mmoja. Tunawashukuru sana. Mwisho kabisa, kama ilivyo misingi ya ETE kuitwa katika kutumika, Mheshimiwa Baba Askofu, kundi lililoko mbele yako la wanafunzi 249 wako tayari kutumika kuitenda kazi ya Bwana. Yohana 15 mstari wa 16, maneno ya Mungu yanatuambia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Amen. Ni risala fupi iliyoandaliwa na wanafunzi wa ETE, tunaomba kuwasilisha.
Kisha tutasikia wimbo wa kwaya ya ETE kutoka Kilimanjaro Mashariki, kanda ya Maranda.
Mlingoti. Haleluya. Asanteni. Basi niwaombe sana. Leo ni kama graduation ya kidiocese. Ni graduation ya kidiocese. Tulipotoa wito tupate walimu wa elimu ya Kikristo katika mashule yetu, tulipotafuta walimu wa Sunday school, tulipotafuta viongozi wa ibada za nyumba kwa nyumba, ndipo tulipogundua kwamba haikuwa rahisi kuwapata watu kwa sababu palikuwa hakuna watu walioandaliwa. Tuligundua kwamba kuna ndio ni Wakristo wazuri tu, lakini mtu akiambiwa simama ufanye sala mahali penye watu, unakuta mtu jasho linamtoka. Ukamwambia kwenye ibada ya nyumba kwa nyumba, wewe ndio utakayeongoza kwa wiki hii, yaani anatafuta mahali pa kujificha, atatafuta sababu yoyote. Tukaelewa kwamba kuna tatizo, watu hawajaandaliwa. Nilipoenda kule Embu, Dayosisi ya Anglikana, ambao ni marafiki zetu, ndipo nikakuta wana programu hii ya kuandaa Wakristo raia waandaliwe waweze kwanza wapate elimu ya ufahamu sahihi wa neno la Mungu, tafsiri sahihi za Biblia na maana halisi ya mafundisho ya msingi ya imani yetu ya Kikristo. Tukachukua wazo lile, na wakati ule mimi na msaidizi wangu aliyekuwa msaidizi wangu Mchungaji Saria, tukaona tufanye jambo hili. Ndipo nikamkabidhi Mchungaji Saria wajibu huu, na kwa kweli ninashukuru kwamba alijiingiza kwa moyo wote, tukaanzisha madarasa haya. Leo nimejaa furaha na shukrani kwa Mungu kwamba wako watu 249 ambao mliitikia wito huo na mkaingia katika mafunzo haya ya ETE. Ninawapongeza sana kwamba Mungu amewajalia mmeweza kufikia kuhitimu siku ya leo. Pongezeni. Niwashukuru sana wale ambao walimu ambao walipata mafunzo maalum kwa ajili ya kuwafundisha ninyi na wamefanya kazi nzuri kama mlivyotaja katika risala yenu. Ninawashukuru sana walimu. Nishukuru sharika zile ambazo wameona umuhimu huu wa kuwa na majembe yaliyonolewa. Si lazima wawe ni watumishi au waajiriwa ndani ya usharika, bali ni Wakristo ambao wamejifunza, wanaelewa wanachokiamini. Ninawashukuru na ninaamini kwa ninyi sharika ambao mmewatoa hawa, mtaona matokeo yake katika shamba la Bwana. Basi sasa ninawaomba, tutawapa vyeti hivi, na itakuwa ni ishara ya kuwatuma ninyi muweze kwenda mkatumie elimu mliyopata. Na nitoe wito kwa sharika nyingine, kwa darasa jingine litakaloanza, sharika nyingine liweze kuhamasisha watu waweze kupata mafunzo haya. Basi Niwapongeze sana na niwaombe sasa tuweze kufuata ule utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kujipatia vyeti. Kwa washarika wa Moshi mjini, nafikiri wengi mko hapa upande huu na wengine wako nje. Naomba kwa kuwa Mungu ametupa hii baraka ya mahafali haya yafanyikie hapa, tusijaribiwe kuondoka kabla hatujafunga zoezi hili. Haya, lakini naomba tusichoke. Leo si siku ya kantate, tungeweza tukakaa hapa tukaimba mpaka saa 10, si ndio hivyo jamani? Bwana asifiwe. Basi naomba tuvumiliane tuingie kwenye zoezi hilo. Asanteni sana.
Kwa heshima na taadhima nikuombe tena usimame utusaidie kuwakabidhi viongozi ambao walishughulika sana na wanafunzi wa ETE alama ambayo tumeona utumishi wao uliotukuka. Karibu Baba Askofu.
Nashukuru sana.
Mchungaji Emmanuel Kimaro, Mchungaji Eliason Minja,
Asante mchungaji.
Mchungaji Richard Njau, Mchungaji Manase Gibira, Mchungaji Ainea Macha, Mama Atukuze Shao,
Mama Tukufu, hongera sana. Asante.
Mwinjilisti Padre Sharika wa Fukeni, kiongozi kundi la Masama Mashariki, kiongozi kundi la Masama Mashariki, Pius Sivili,
Hivi asante. Mchungaji Usiri, asante.
Mwalimu Ete, mwalimu wa ETE Himo,
Keni, hongera sana. Haya.
kiongozi wa ETE Mwika, Mchungaji Humphrey Mboya,
Hongera mzee. Muda ulikuwa pekee.
Mchungaji Timothy Meena. Mheshimiwa Baba Askofu, pia idara yetu ya elimu ya Kikristo ilitambua uwepo wenu na ushauri wenu mkuu, na kwa sababu hiyo wanaomba kutoa alama kwa viongozi wetu wa kanisa wafuatao. Wa kwanza, msaidizi wa askofu, tunakuomba utusaidie kumkabidhi Mheshimiwa Baba Askofu.
Yeye hajatoa. Hongera.
Zawadi ya Baba Askofu na kwa mkabidhi Baba Askofu hiyo zawadi. Ndio. Mkabidhi Baba Askofu. Mheshimiwa Baba Askofu, tunaomba usaidie kumkabidhi msaidizi wa askofu.
Mheshimiwa msaidizi.
Baba Askofu, tunakuomba tena usaidie kumkabidhi Mheshimiwa msaidizi wa askofu mstaafu Padre Gaspar.
Hongera sana. Asante baba.
Mheshimiwa Baba Askofu, tunakuomba usaidie kumkabidhi Mchungaji Leo Shirima.
Hongera sana. Asante.
Tunashukuru sana Baba Askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaombe wanaete wote mliopokea vyeti sasa msimame katika Luka 10, pamoja na kwamba mitume 12 walishaitwa na wakatumwa, bado Bwana akawaita wale 70, wale 70 akawatuma. Wale 70 hawakuwa mbadala wa wale mitume 12, bali Bwana aliwaambia, na ile ameshasema Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu mstaafu, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni basi. Na ninyi Mlivyoelezea katika risala yenu, mwenende mkatumike shambani mwa Bwana mahali popote mtakapokuwa. Bwana anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Basi Mungu aliyewaita na aliyewapa nafasi hii ya kupata elimu hii na Roho Mtakatifu wake wakawatangulie, mpokee baraka yake. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani mkamtumikie Bwana kwa furaha. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Dakika tumefika mwisho wa ibada yetu hii. Nipende kuwashukuru sana sana ninyi nyote mliohudhuria, na hasa wanaete ambao wametoka majimbo yote ya dayosisi yetu, lakini washukuru washirika wa Moshi Mjini pia kwa mahudhurio mazuri na hata kwa utulivu ambao umeonyesha katika ibada hii maalum. Nipende kuwatuma salamu zangu mtakaporudi huko kwenu. Shukuru sana Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu na Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu mstaafu, wao wamekuwa na sisi tangu asubuhi, na hakika Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu mstaafu, umetubariki sana katika mahubiri yako, katika kutukumbusha kwanza habari hii ya ETE na umuhimu wake, lakini vile vile kutuingiza katika kantate kwa njia ya kipekee kabisa. Tunashukuru sana. Imani yangu kwamba kwa siku hii ya leo kama siku ya KKKT Domino, kila mmoja nyumbani kwake au kama unakaa peke yako, umepata nguvu mpya ya kwamba tunapaswa kweli kumsifu Mungu kwa sauti zetu, kumsifu Mungu kwa mwenendo wetu, matendo yetu yote ya msifu Bwana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Naomba na hii tunaendelea kusisitiza. Naona huku mbele wachungaji tumevaa haya mabarakoa, hatuyapendi sana. Mimi mwenyewe hapa napumua kama chura. Na waombeni hivi. Na kweli ndugu zangu, naombeni, hatutaacha kuendelea kuwaambia. Rais mwenyewe amesema tuchukue tahadhari. Juzi nimesoma tangazo la katibu mkuu wa Wizara ya Afya, amesema korona bado ipo na magonjwa mengine ya maambukizi, lakini tusiwe na hofu. Na hili tulisema tangu mwanzoni, hatuna sababu ya kupatwa na hofu kwa ajili ya ugonjwa huu, kwa sababu tunajua tunaye Mungu aliye hai na aliye mshindi wa yote. Lakini haina maana ya kutokuchukua tahadhari. Tangazo hilo la katibu mkuu limegusia hasa kipekee Kuhusu hali inayoendelea kule India. Hali inayoendelea India inatisha. Lakini akasema India ina mawasiliano ya karibu sana na Tanzania. Maana yake kuna watu wanaenda na watu wanarudi na hivi na hivi. Kwa hiyo akatutaka tuendelee kuchukua tahadhari. Mimi ninazidi kusisitiza hilo, hasa tunapokuwa katika mikusanyiko kama hii. Usiache kuvaa barakoa, usiache kunawa mikono kwa sabuni unapotoka mahali au unapoingia mahali. Itakusaidia, itakusaidia. Na zaidi sana tusiache kumwomba Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu tu. Yamkini yeye kwa neema yake, kama alivyogeuza kile ilikuwa ni kimbunga, sijui kiliitwa Jobo, kile kimbunga kikakata kona kikaenda zake. Naamini na tuombe kweli. Mpaka sasa Mungu ameturehemu sana na kutunusuru sana na janga hili, lakini tusiwe nini, tusiache kuchukua tahadhari. Ndugu zangu, hilo ndilo ombi langu kwenu. Tuombe na Mungu kwa neema yake atunusuru na janga hili. Wasafiri tu kawaida wanaenda kutibiwa India kwa magonjwa mengine, wanarudi hapa, kuna wafanyabiashara wenye biashara zao na kadhalika. Naomba tuchukue tahadhari. Hilo ndilo neno langu tu, ninawaombea wote, na kila wakati tukumbuke kuombeana ili kwa neema ya Mungu ugonjwa huu utuepuke. Na usidanganyike kama umeugua labda kwa neema ya Mungu ukapona. Kuna watu wanafikiria kwamba basi wameshajenga inaitwa nini, kinga. Haitoshi. Usijidanganye kwamba wewe umri wako ni mdogo, ni kijana. Hii variant iliyokuja inagusa watu wote, na pia tunaambiwa hii variant iliyoko India ni ya tofauti kabisa na hizi zilizotangulia. Kwa hiyo na wanasema ina nguvu zaidi na ina kasi zaidi. Kwa hiyo tuwe wote tuchukue tahadhari. Mungu atusaidie sana. Na waangalia tu usoni, nikimaanisha kweli kwamba iwe hivyo. Naomba iwe hivyo tu. Kwenye mkusanyiko vaa barakoa, mahali ambapo umetoka umeshika, maana huwezi kujua unapatia wapi huu ugonjwa. Askofu Amani, wakati tukipita kwenye hii awamu ya pili au inaitwa wimbi la pili, alisema tusitembee peku juu ya nini? Tusitembee peku juu ya nini? Juu ya mbigili. Na Shoo akasemaje? Tusimjaribu. Basi chukua tahadhari. Mungu atusaidie sana na nawashukuru kwa kushiriki.
Sasa na wimbo 257.
Na neno la mwisho linasema Mungu wetu atukuzwe katika anga ya utukufu wake na duniani mote pajae utukufu wake. Amen. Tuenende katika baraka hiyo.